To believe the truth. Choosing to believe the truth. Sisi tunaweza amua kuamini ukweli ama uongo. We choose either to believe the truth or lies. Nataka niwaambie kuko na ukweli na kuko na uongo. Sisi tunaamua kuchagua uongo ama ukweli. Kuko na mambo ya uongo ambaye yanakujanga kwa mawazo yetu, inaitwa deceptive thoughts. Inakuja kwa kichwa chetu na kwa mawazo yetu. Ya kwanza, you are rejected. Wewe hauna maana. You are rejected. Inakujanga kwa mawazo yetu. Na nani ndio anaambianga watu uongo? Nani ni baba wa uongo? Kutokea mwanzo, baba wa uongo ni Shetani, na kila wakati ananong'onezea watu kwa kichwa chao, kwa mawazo yao, na kuambia wewe umekataliwa. Hata ukijifanya, you are rejected. Hata ukifanya nini, wewe you are rejected. Kitu kingine, Shetani anaambianga watu you are hopeless. Wewe hakuna penye unaenda, hauna matumaini. Hata biashara ambayo umeanzisha, angalia, ulianzisha juzi imeanguka, ulianzisha mwaka jana ikaanguka. Wewe you are hopeless. Na hata kuna vitu ambavyo umetaka kuacha na wakati mwingi umeshindwa kuacha. Anakuambia wewe you are hopeless, hakuna penye utaenda. Wewe unajidanganya, wewe si wa maana, hauna usalama. Na mawazo haya kila wakati Shetani anakunong'onezea. Kitu kingine anakuambia Mungu amekuacha na hutashinda dhambi. Angalia. Kwa hivyo wewe ndio unaamua chenye unaamini. Utaamini uongo wa Shetani ama ukweli wa neno la Mungu. Uamuzi ni wako. Nataka nikwambie watu wengine hata wamejinyonga kwa sababu wamesikia uongo wa Shetani. Nakwambia hakuna penye wanaenda, you are hopeless. Wewe haufiki popote. Na hata kwa hii kanisa chenye unafanya watu hawaoni. Na kama hawaoni, kwa nini uendelee? Wachana nayo. Hata hakuna faida unapata. Na wakati mwingine unaweza kuamini uongo wa Shetani. Basi uhuru wa Mkristo, freedom of a Christian, inatokea wakati unatambua uongo. Identify the lies. Tambua uongo ambayo Shetani anatoa. Reject and replace with the new truth. Ni lazima ukatae. Ndio kitambo watu walikuwa wanapiga chini wanasema rishi, yani wanakataa uongo. You identify, you reject and you replace. Unatambua. Nataka niwaambie, kati ya uongo hauwezi fanya chochote. Na Biblia inasema I can do all things through Christ who gives me strength. Na wewe ukisema siwezi kufanya chochote, unaamua kama utachukua vile Biblia inasema nitaweza mambo yote, ama utafuata uongo wa Shetani ya kwamba hauwezi fanya chochote. Unajua uko na watu dunia hii wameamini hauwezi fanya chochote. Siku moja nilikutana na jamaa mmoja akaniambia, mchungaji, sikuwa najua shamba inarogwa, lakini nimekuja kuamini shamba inarogwa kwa sababu nimelima kila wakati na miezi wa sita mahindi yangu inatoleanga kichwa hapa. Hii shamba imerogwa, siwezi fanya chochote, hata afadhali nikomboeshe. Shida huyo jamaa alikuwanga ni fundi, hakuwa na wakati wa kupanda on time, na akaamini uongo wa Shetani, hawezi fanya chochote. Kuna wengine wanaamini ya kwamba watoto wao hawezi fika popote, na ameamini uongo. Na Biblia Inasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Utaamini chenye shetani anasema ama chenye Mungu anakuambia kwa maandiko? Kitu kingine Mungu amesema, I can supply all your needs according to my riches in glory. Na wewe unasema hapana, mimi nitakuanga tu nikihangaika kila wakati. Na unakubali uongo, deception ya kwamba nitakuanga nikihangaika, na unasahau the 20 cans ambayo Biblia imesema. Ya pili ni ya kwamba God can supply, anaweza kukutana na mahitaji yako kulingana na wingi wa utajiri wake. Jambo lingine, kuna watu wanaishi na hofu, lakini Mungu anasema mimi sikukupa roho ya hofu. Wengine wanaishi kwa hofu. Kuna watu wengine wanaishi ya kwamba atarogwa. Kuna wengine wanaishi ya kwamba pesa yake itaharibiwa. Kuna watu wengine wanaishi ya kwamba na hofu ya kila siku na kila pahali. Kila siku ukiishi ni hofu. Fear. Nataka nikwambie kuna watu wengine hawaamini yeyote, hata mwenye anakaa naye, kwa sababu ya hofu ya chenye aliambiwa. There are many fears ambayo watu wanaishi nayo, lakini ukweli ni kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu, lakini watu wanaishi na hofu. Umeona watu wanatembeanga mwaka huu ako Kamukuywa, akitoka Kamukuywa anaenda Kongo, anaenda Ukambani, anaenda Ujaluoni, yaani kila wakati anaishi na hofu, anajichunga. Na sisi tunajua ukweli ni ya kwamba Mungu hakutupa moyo ya hofu. Kitu kingine ni ya kwamba wengine wanasema mimi siwezi kuwa na imani, I cannot have faith. Lakini katika kitabu cha Warumi 12 na mstari wa 3, yeye amesema ya kwamba yeye ametupa imani. Na sisi tunasema mimi siwezi kuwa na imani. Hata wengine wanasema mimi siwezi ombea chochote, sina hiyo imani. Nataka kusema yeye amekupa imani. Kitu kingine, kuna wengine wanaishi wakiwa na hofu ya shetani na mapepo. Hata wengine wanaamini majini. Lakini katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4 inasema mwenye yuko ndani yangu, the one who is in me is greater than the world, than the one that is in the world. Yule ambaye yuko ndani yangu ni mkubwa. Kwa hivyo unaishi ukiwa na hofu na ukihofu mambo yote. Unaishi kwa dunia ambayo imejaa hofu nyingi, lakini mwenye yuko ndani yetu ni mkubwa kushinda yule mwenye ako kwa dunia. Kitu cha tatu ni ya kwamba kuna wengine wanaamini ya kwamba kila kitu ambacho watafanya hatafaulu, lakini Biblia inasema Mungu katika Wakorintho wa pili 2:4 ni ya kwamba Mungu anatuongoza kwa ushindi. Lakini wengine wanahofia kila wakati, kwa sababu shetani anatuambia wewe hautawahi shinda, you will always be a failure. Lakini Mungu anatuongoza kutupa ushindi. Kitu kingine wanasema cha 8, 8 K, ya kwamba Mungu ametupa hekima, wisdom. James 1:5. Ukimwomba atakupa hekima. Kuna wengine wanasema mimi siwezi kuwa na hekima, I cannot, siwezi hata kuongelesha watoto, sina hekima, siwezi hata kuongea kwa kanisa. Lakini Mungu amekuahidi ya kwamba amekupa hekima. Kitu kingine, kuna wengine wanatembea kwa hofu, saa zingine Mungu atanikataa, na umesahau ya kwamba Mungu neema yake ni mpya kila siku, rehema zake ni mpya kila siku. His mercies are new every day. Lakini shetani anakwambia wewe, hakuna kitu unafanya, ni afadhali uende kanisa nyingine huko, saa zingine ndio utakubalika zaidi. Mungu amekukubali vile ulivyo na neema yake ni mpya kila siku. Kuna wengine wanatembeanga na kuishi kila wakati na wasiwasi, anxiety, wasiwasi, sijui itakuwaje. You are not sure of anything. Lakini Biblia inasema Patikana katika kitabu cha Petro wa kwanza 5:7. Wakati mwingi tunaishi na tunakosa uhuru kwa sababu tunaishi na anxiety, hofu kila siku. Kitu kingine ni ya kwamba wakati mwingine tunaishi kwa bondage, utumwa, lakini yeye ameahidi ya kwamba atatupa uhuru. Sisi ndani ya Kristo akituweka huru, tunakuwa huru kweli kweli. Yohana 3:34. Ameahidi kutuweka huru, lakini tunaishi kwa utumwa, bondage. Wengine utumwa wao ni tamaa. Yuko Mkristo wangu alikuwa na miaka 86, ananiambia, mchungaji, bado mimi naendesha boda boda. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini tamaa ni kitu inasumbua watu. Wakati mwingine watu tamaa ndio inawasumbua, wengine ni wivu inawasumbua, watu wako na utumwa wa wivu, always on bondage. Sijui watu wagani wanasumbuliwanga na tamaa na wagani wanasumbuliwanga na wivu. Sijui ni wazee ama wamama. Wagani wanasumbuliwanga na tamaa? Wote. Lakini nani zaidi tamaa? Ni wazee wanasumbuliwanga sana na tamaa. Wamama wanasumbuliwanga sana na wivu. Kila kitu kwa wamama ni competition, na hata ikuwe huyu mzee wangu 86, si ati alikuwa na nguvu mingi, lakini tamaa mingi. 86 anaambia pale, unaongea na nini bado mimi naendesha kota kota yangu. Na anasema ameoa msichana mzuri kushinda kijana yake. Na yeye hapo miaka 86. Na kijana yake hapo 22. So wakati mwingine tunahitaji uhuru. Wakati mwingine ukitembea ni kama unahukumiwa na hata umekosa amani. Lakini sisi hatuko chini ya hukumu, tuko huru ndani ya Kristo. Lakini ukitembea ni kama umehukumiwa. Na hata saa zingine ni kwa sababu ya maneno ya zamani. Ukitembea unaona ni kama umehukumiwa, ni kama watu wanaangalia ile ya zamani, lakini haujui dhambi zako zimesamehewa na Kristo, na wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Na hata wakati mwingine umekataa kuimba kwa sababu ya maneno ya zamani. Saa zingine hata kuna kitu ulikuwa ukifanya kanisani umeacha kwa sababu ya maneno ya zamani. Na hata utumwa saa zingine wa hasira, na hata saa zingine wa uchungu, mtu aliongea juu yako na umekuwa ukibeba, unakosa uhuru. Nataka nikwambie, hata unajua unaweza kosa kusamehe mwenye unakaa karibu naye, kwa sababu wewe unafikiri unakaa vizuri, unafikiri unaendelea vizuri, lakini hiyo kutosamehe inakufanya unakuwa mtumwa na unasumbuka siku zote. Nasema unakuwa mgonjwa, lakini ugonjwa ni kutosamehe. Nataka kusema ya kwamba wakati mwingine kuna watu wengine wanafungwa na watu, lakini yeye ametuahidi hata tuacha. He will not leave us nor forsake us. Kuna watu wanahofia sana kuachwa. Ni wangapi wanahofianga kuachwa, wazee ama wamama? Siku hizi ni wote. Ni wazee ama wamama? Wote. Siku hizi wamama wanaendanga ng'ambo, wanaacha wazee hapo. Watoto wamesoma, wamepeleka wamama ng'ambo, mzee unabakia hapo, jua inakuchoma hata kusongesha kiti hauwezi. Jua inakuchoma mpaka inaisha. Nataka nikwambie, inalete wasiwasi na hofu nyingi. Wazee siku hizi wanakuanga na hofu, wakisikia mama anaenda kutembelea wajukuu, anaenda miezi 3, kajamaa kameachwa hapo peke yake. Unarudi kujifunza kuosha manguo tena. Na utaenda naye, na you'll be out of place. Mama huko ataenda jikoni, huko Nairobi saa zingine watu wanajipikia, mama atasurvive. Wewe mzee hautatoboa. And these fears are not something that is imagined. They are very, very real. Lakini Mungu amesema hata ukiachwa hata kuacha, nitakuwa pamoja nawe.
Mhm.
Ndio wazee wengine kwa sababu wanafikiri wataachwa, wanaamua sasa kwenda kunywa nguli, na ndio kama tembea kunywa kunywa, ndio akifika nyumbani hata bila blanketi ati Laana. Sema saa zingine hii chenye imenipata ni laana ya zamani. You fear curse. Lakini ukweli ni kwamba Kristo alitukomboa kutokana na laana zote. Na hata saa zingine chenye unafanya na chenye unapitia, mwingine anasema, "Ai, mbona ni saa zingine ni laana imefuata familia yetu." Unaangalia yule mwingine, unaangalia yule mwingine, na unaishi kwa utumwa ukifikiri saa zingine ni laana. Lakini umesahau ya kwamba Kristo alikuondoa kwa laana. Kitu kingine, kutosheka kwa hali yote. Kuna watu wengine wamezoea situation fulani, anahofia kila wakati hii situation itaondoka. Paulo anasema nimejifunza kutosheka kwa hali zote. Saa zingine bora usikuwe huru na ukubali kutosheka kwa hali zote. Tuko na jamaa mmoja namjua, kuna maragwe alikuwa akinunua akaiwacha kwa store yake, na hiyo maragwe imekaa zaidi ya miaka 30 bado ako nayo. Hata wimbi alikatiwa miaka 20 bado ako nayo. Anahofia hii kitu ikipotea hawezi survive. Anaangalianga tu kila siku, ametosheka tu kuangalia. Anaogopa, anahofia kupoteza. Nataka kusema ya kwamba kutosheka kwa hali zote ndio Mungu anatufunza. Wakati mwingine sisi tunafunzwa kucontrol mambo yote zaidi. Unataka kucontrol kila kitu. Wakati mwingine unaweza ishi ya kwamba unasahau ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu, na sisi tunasumbuka na kukosa amani. Alafu kitu kingine ni ya kwamba Mungu ako upande wangu. Saa zingine inaonekana kila mtu ako kinyume yako. Ukiangalia vile wanaongea kinyume yako, ukifika kanisani ni kama unahisi kila mtu ako kinyume yako, everybody is against you. Hakuna mtu anakusikia, but unasahau God is for you. Na hata saa zingine changamoto ni wewe mwenyewe, lakini unahitaji kuomba. Unahisi kama watu wako kinyume yako. Ukienda nyumbani it's as if everybody is against you. Kutokea kwa kila mtu akiongea ni kama anaongea ubaya yako. Na wakati mwingine watu hawaoni chenye umefanya. Unasahau ya kwamba Mungu ako upande yako. It seems that everybody is against you, but you are forgetting that God is for you. Romans 8:31. God is on our side. Wakati mwingine unaruhusu kujisumbua, unakosa amani. Kuna mambo mengi inatufanya tukuwe watumwa. Unajisumbua, wakati mwingine tunapanga maneno ya watoto, itakuwaje, unakosa amani. Na tunasahau Biblia inasema ya kwamba msisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zote zijulikane na Mungu. Na kitu kingine, unajiona ya kwamba mimi nimelemewa na kila kitu. Unasahau ya kwamba I am more than a conqueror. Kitu kingine tunaona dunia itatumeza na tunasahau ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yetu. Nataka niwaambie wapendwa, nikimalizia sehemu.
Mapya mwaka huu. Kitu kingine anakupa persistency na growth, unakuwa kutokea hatua moja hadi nyingine. Kitu ambacho tunatakana, beliefs shape behavior. Beliefs, wrong beliefs or the right beliefs, either it is deception or the correct belief, ina affect tabia ya mtu. Mwana wa Adamu akikuweka huru, shetani alikuja kutuweka kuwa watumwa, lakini mwana wa Adamu akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Mimi nataka kumalizia kusema wewe unaamini nini? Wachana na ambayo unataka watu wasikie, lakini wewe unaamini nini? What do you truly believe? Ukitoka hapa unategemea nini? Unategemea nini? Unategemea nani? Unaamini chenye Biblia inasema ama